This time, I promise you. Hata kama hatuelewani, what I desire is peaceful. Familia yangu muache nje ya hizi fights za TikTok. Na sifiki na mtu wowote mahali tulifikiana, munaleta familia yangu online kunidhalilisha. We are not going that direction either. I have grown up. I am mature. I'm not boarding into any insinuated or created fights that should not even see the light of the day. Mnanisikia? Mnanielewa? Watu 1700. We are not boarding in any fight. Team Gugu, if at all you still exist. Team Gugu or Team Nyako.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Fikeni 1000 nianze ni wa address. Halafu niende nyumbani. I go and cook for my son. Autopanne. Nein, das ist keine Autopanne. Das ist Schlüssel. Das ist nachgemachtes Schlüssel. Und das ist die echte Schlüssel. So nachgemachtes Schlüssel funktioniert nicht. Und das ist die Originalschlüssel, ja? Das war mal für Notfälle, aber der arbeitet sowieso nicht mehr. Ich habe nur einen Schlüssel. Das wurde gemacht und der kostet 400 Euro. Ja, so das war mal meine Schlüssel, aber ich benutze die nicht mehr, deswegen. Ati address yawa. Orange juice. Orange juice. Orange juice. Guys, after 10 years in Deutschland, you must behave like these people and talk like them. Whether you like it or not. Utajipata tu unaongea lugha yao. Yeah, tuna address mia juice. Fikeni 1000 and then I start addressing the nation. Fikeni 100,000, itaneni or you share the live. Mufike 1000. Mimi nimemaliza kazi. Hura! Uzuri wa kuamka mapema. You wake up early, you finish early. Yes. Niliamka saa 10. Hey, when everything is dead, everyone is sleeping. Niliamka masaa ya mashetani. We have a new song. Which one? Tuongee leo juu ya Andrea, our ex-boyfriend. Swini, muite akutombe. Inaonekana uko na nyege. Ita Andrea kutombe. Why should I talk about an ex-boyfriend? Muite akutombe. Nikupatie namba. Ah, mmefika.
Haya, mmefika 1000. Okay, habari zenu wadau, wadau desi. Habari zenu, yani supu ya TikTok bila chumvi ya Nyako ndani, it doesn't taste. Nyako ni chumvi ya TikTok, lazima uweke ndani ya supu ndio supu isupukike. Oh yes. I am the salt in the soup. Ama mimi ndio mena. Kwanza nilisikia na ninaitwa sura yangu inakaa kama yawa. Do people look themselves in the mirror before they call others omena? Before you call someone your neighbor omena, hebu jiangalie tafadhali, kama unakaa kama ngege ama wiu ama fulu. Ushaiona nyani akiambia mwenzake, nyani mwenzake vile matako yake ni red na ajangalia ya kwake? Have you ever seen Mbuta calling ngege omena? Mbuta kwanza mdomo yake yuka hivi. Omena afadhali. Omena, omena mdomo yake inakaa hivi. If you see someone calling me omena, Maia Tieno. Joy, block them. Don't mute them. We don't have time. Block. Don't mute. Sisi tushatoka kulipa tax. Mtatuambia nini? Hebu mtap tap the screen. Juu hata mi sikai kwa hii live. I want to drive to my home. Niko na kwangu. I want to drive to my gate. I want to drive to my home and open my gate. So, niwa address sahi or I drive to my home and park my car and then I can talk to you. Nyinyi ndio mtachagua kama mnataka kuprove kama niko na gate. Yani niende ni park ndani ya gate ndio ni wa address ama ni wa address hapa. Nyinyi ndio Should I drive home? Ni wa address mbele ya gate ama I just address you here? Hamtaki kuona gate. Hamtaki ni wa intimidate. Hamtaki kuona progress. Yaani mnataka tu kuniona kwa kona. Hamtaki gate. You don't want to see my quiet neighborhood. Dear what? Anyway, don't show gate. Gate key. Anyway, tuko watu wangapi hapa? Watu 1000. Wacha niweke live goal. Juu hakuna mtu kuja hapa kupiga nduru tu ati me I'm enough. I don't need your cheap coins. Wacheni nimawekea live goal. Chezeni na live goal hapo.
Niweze kununua nyama na kitunguu na vinzari. Tusijifanye hapa tunakujanga kupiga story. Kila mtu anakuja hapa kutafuta coin. Anyway guys, let me go to the point. Yesterday I addressed the nation, and it is a fact that I am not doing well anymore. That is a fact. It is a fact that I have fallen from grace to grass. And it is a fact that I'm trying to pick the pieces. Nimesota, yes, that is the right word. It is a fact that nimesota. And I am trying to pick up the pieces and build myself again. That's a fact. And people are wondering, how did you use the millions? Wow, Smartlish. Yani Smartlish, uko tu kama jina yako. Thank you so much for subscribing. I don't take that for granted. Thank you. Yes, it is a fact that I'm broke. Kwa wale hawaelewi English, it is a fact that I am broke, and it is a fact that I am starting from zero. I am crawling literally at the moment, and I'm hoping to get back on my feet with time. Time is gonna tell hapa mbele. In the next 6 to 8 months, I hope I'm gonna get my limelight back, my dressing back, my content back, my closet back, my kitchen back, my everything back. In the next 6 to 8 months, yes. So, it is a fact that we are coming from a very, very dark, dark past where people were used to bullying and harassing me, and people were used to plotting to do very, very wicked things to me. We are coming from a very bad place, guys. And there is a reason why all that happened. It is because I did not pay attention to my surrounding. I ignored every step of the way. The people that came together, M-Pesa statement ikatolewa, were people in my camp, were people calling me preso preso. The people wenye walitoa kuma yangu nje were people in my camp, people who in my face I thought were watu wako na empathy. Kumbe walikuwa fisi, walikuwa wananitafuna nyuma yangu and I could not see it. That is the truth. And it is a huge group. Ni grupu kubwa na ni grupu iko na njaa. Kila mtu ako na njaa kwa hiyo group. I don't know how they are going to survive. I don't know how they are going to maintain hiyo njaa yao. Sawa. So, what I have come to talk about is I am getting wiser day by day. It is never too late to start over again. God amenipatia chance ingine, a very good one. I only have to use my head to get where I want to be. Bado niko na chance ya kuglow. So, I don't know if I should dwell in the past, because my past also determines my present. I did a lot of mistakes. I ignored too many signs that has made me who I am today. My past has contributed to where I am today. Tusidanganyane. I did not pay attention. I was careless with my money. I earned good money on social media. Good money that now I could be a business owner.
Yes, I could be having a new what on my front door. Ile gari wa Kenya wanapenda sana. Ile gari mnapenda sana, ile ya ma MPs. Hiyo ndio ningekuwa ninapark kwangu. Na sio ya deni, ingekuwa imenunuliwa cash. But anyway, that is by the way. Hizo ni vitu zimepita. Let me concentrate on what is happening now. What is happening now ni ya kwamba I could have bought a TX, a new one, and put it at my doorstep as my achievement on Kenyan TikTok, but I didn't go that way. I used my money for different things, and yeah, I don't want to talk about that. Anyway, you know what? If you are kind and you allow people to misuse you, you will be buried a pauper. It reaches a point where hiyo gate ya kindness has to be locked. Na wewe pia ukue fisi. So this time around, guys, Mungu akinionekania, please, I'm going to close the gate na niweke kifuli na nitupe kifungu. Sawa, msione vibaya, but this is going to be my second chance that I have to reckon with. Juu hii ikinipita ni hivyo. I'm done. So hii chance ni ya mwisho. Why am I here? Sijaanza why I'm here now. Why I'm here is because this trend of people on WhatsApp groups calling each other, yeah, people who think that I am their cause. Yes. And there are people who are smarter than me and they are ahead of me. Yes. I'm not whining. I'm not crying. Sawa. I just want to let you know that, guys, we are not repeating the same script that has always been played on TikTok platform. We are not repeating sympathy script. We are not repeating back and forth matusis for people to gain what they want. We are not boarding in any fight, hata kama hiyo matusi ni chungu kiasi gani. We are not boarding. 'Cause hizo ndio tactics za watu wa njaa kupata gifts hapa kwa TikTok. Those are the tactics people are using to gain mileage. Yani mtu anakutusi mpaka ndani ya mkundu yako to show people that, yeah, mimi ndio najua kutukana. We are not going in that direction. Hatuendi huko. Wewe kama ni bingwa ya matusi, fungua live, tukana, sweat, kunywa maji, kunywa wine, ongezea bia juu, tukana. We are not responding. Munanisikia vizuri? And if you believe in Nyako and you love me, nikupate mumefungua live, munaongea juu ya oh, mulichambua juu ya preso, munajua nini? You are giving these people limelight that they don't deserve. Nyinyi ndio mnaweka petrol kwa moto yenye haiwahusu. Let people, these are created fights. These are things that don't exist. Watu wanaingia kwa group, there is a part of them wanapewa nini, kazi ya mkono. Nyinyi watano, nyinyi nendeni mtengeneze sudo. Sisi tunaenda kufungua live. Nyinyi mtakuwa mnatutusi kwa comment section, alafu kuwake. Yani it should look like Nyako has done 1, 2, 3, 4 na sitajwi kwa majina. Created fights that don't exist for people to gain limelight on Kenyan TikTok. It is not happening. I'm way, way, way ahead of this shitty script shit. And these are people who don't have content. They are looking to be relevant through matusi. Nimetukana huyo mama. Imagine kuma yangu haikuwaletea pesa.
Ku-unveil M-Pesa yangu haikuwaletea pesa. Kunihamisha kwa nyumba yangu haijawaletea pesa. And this time I have cut everybody off. And I have cut everybody off guard when they least expected it. Yani nimekata watu nga. Where the information was coming from, where everything was coming from, where movement ya Nyako, mahali Nyako anaishi, God is God, Dankeschön. Yani nimecut people off guard. And that is the bitterness. Hiyo ndio, that is the uchungu in it. Because you know what? The content creator is not going to entertain bullshit. Kama unajiamini na uko hii kwa TikTok, chukua jembe yako, enda ulime shamba yako. Watu wa kugift because of your content or because of kipaji yenye unaleta online. Si ati unishike shati ukuje unidhalilishe hapa na familia yangu, ulete akina Wajackoyah, ulete Churchill. By the way, I'm not going to fight with my family online this time. I promise you. Hata kama hatuelewani, what I desire is peaceful. Familia yangu muache nje ya hizi fights za TikTok. Na sifiki na mtu wowote mahali tulifikiana, munaleta familia yangu online kunidhalilisha. We are not going that direction either. I have grown up. I am mature. I'm not boarding into any insinuated or created fights that should not even see the light of the day. Mnanisikia? Mnanielewa? Watu 1700. We are not boarding in any fight. Team Gugu, if at all you still exist, Team Gugu or Team Nyako, I have a few people who still believe in me and still believe in my content. Let everybody do their content. Hii mambo ya mkondo, takataka. Hey, we are not boarding. We are not exchanging words back and forth with useless shenanigans wenye hawana content. We are not doing that. Mumenisikia ama hamjanisikia ama nipige nduru? Mumenisikia? Kila mtu abebe jembe yake akalime. We are tired. Na hii pesa ya kelele pia, it doesn't help you. After kutukana mtu utumiwe gift, hiyo pesa isaidiangi. Hiyo ni pesa ya nuks. Utakuja usiku, jioni, mchana, urushiwe, urudi, juu ni pesa imelaaniwa, haiwezi kukusaidia. So, kaeni makini. There is a war that is going to be forced to come on TikTok platform. A war against Nyako that is not going to survive because we are going to remain mum. Hakuna kujibu. Wacheni watu wakuje wa rant. Let them come and talk. Let them come and abuse. Hakuna kujibu. Kuweni werevu. Mimi ndio mwenye nyota. Na nikiguza hiyo matusi back, hapo ndio watu watakulia. Mumenisikia? Mimi ndio mwenye nyota. Eh? Na hiyo nyota ndio watu wanatafuta. And we are not giving that nyota again. To share, yani we have shared that nyota enough. Round hii kila mtu apalilie mlango yake. Tumechoka. Sawa? Sawa. I promise, honey, I promise. Na hii tabia yangu ya kupanda panda platform za watu pia nimewacha. Because you know what? Saa hii bado niko chini. The moment watu wananisupport lakini hawanipendi. Somebody supports you because aoni kama utafika mali unataka kufika.
The moment I will start shining again, nimetengeneza jikoni, closet, Alexa ashaanza kuongea, robot inarukaruka kwa nyumba. That is when watu watachipuka tena kunitusi. It's going to happen. Because unajua nini? Binadamu hapendi mtu anaendelea vizuri. Now people love me. Hakuna mtu ananitukana. Watu wananitukana, yes, but sio na ile chuki. But the moment I will start glowing, the moment I will start dressing up and doing my thing, yani hapo ndio matusi zitaanza vizuri, matusi ya chuki. Tusidanganyane guys. East or west, south or north, I promise you guys. I want to get my gifts on TikTok platform because of my content. I don't want hizo gift za chuki juu unatukana na fulani. Staki. I'd rather be broke and happy than have money that is not going to bless me. Nishakuwa na hizo pesa nikitukanana na watu, watu wanakuosha, watu wanakuosha, unatoka kwa live na €2000 mpaka unashindwa ido. You don't even have plan with that money because ni pesa hujafanyia kazi, ni pesa umepata juu unatukanana na haitakufaidi. I've been there, so I'm telling you what I know. Afadhali nipate €10 ni safi na mtu amenipatia roho safi because the content was good na ametoka na kitu, kwa hiyo kitu inaenda kumbuild na hiyo content yangu. Afadhali munipatie 10 bob na ikuwe ni a peaceful 10 shillings than mtu anipatie €1000 yenye imejaa na uchafu. I don't want. So kama unanipenda and you are following me na umesikia mahali mguu yangu inavutwa ili vita itokee, keep off. Don't comment, don't discuss about it. Zoomini place zingine, zoomini kitu ingine, something that does not touch Nyako. Zoom. Wachaneni na hizi vita za kuvurutana mguu. Where there is no fight, people want to fight. Watu wako na njaa, they are going to do everything to start fights. And I'm promising, I'm not boarding. I am not boarding. Hakuna kitu uchungu kama mtu anakuaddress na umjibu. Anaamka anabweka kama umbwa, umjibu. How about that? And that is my stand. Yes. Kueni werevu. We are tired of noise. We are tired of matusi. We are tired of back and forth. Kuma mamako, kuma nina, takataka, sijui. We are tired of that language. Wacheni to style up once and for all. Me as Nyako nimeamua. Afadhali nikule shilingi 10 lakini ni safi. Sitaki pesa ya matusi. It will take me nowhere. I've been there. I've done it all. Kama ni pesa ya TikTok nishakula. Guys. Kama ni pesa ya TikTok nishakula. There is nothing I have not done on Kenyan TikTok. So I do not want to repeat the same mistakes. The script has been played over and over again. And I think jana nilisema let us turn TikTok Kenya into a family TikTok where hata watoto wanaweza watch TikTok jamani. TikTok, what TikTok has become to now is very, very dangerous and toxic to the environment. So I repeat guys, mimi sina energy ya kutukanana na watu, and that is why I have decided to go back to work. I work for my small money. Serikali wakifungua kompyuta yao wanaona huyu mwanamke analipa tax na haja na mimi. Wanasema this woman wakes up in the morning, hatuna haja na yeye. Mambo ya kukaa 24 hours kwa TikTok pia sitaki. I don't want. I will come to TikTok when I have time. And I will not stay 10 hours on TikTok doing bullshit. No.
If I come on TikTok, 2 hours maximum is enough. I present what I have. Kama ni nguo ya Zara nimenunua mpya, nataka kurukaruka nayo na music. Kama ni chapati tunapika, tunapika hapo, tunapiga story, something productive the way we used to be. Mimi watu walikuwa wananiwatch kwa magari zao, hawataki kuingia kwa manyumba because they found me interesting. Can we go back to those days? Can we go back to those days? A TikTok where mtu hataki kuachwa nyuma. Mtu anauliza Nyako alishakuja live? Hapana, tunamgoja. Things like that. Sio mtu akifungua TikTok, mavuzi, mamako, hey, mboro, mpaka mtu anashindwa what the hell, where are we headed? So guys, I am campaigning for a peaceful, productive content making on my side. I'm not forcing anybody to be peaceful. On my side, I'm going to work so hard nibaki kwa laini yangu, because I know my content is unique and nobody can be like me. Everyone can do their thing their own way. I believe there is only one Nyako and I can do my content the best I can. Mambo ya mtu hainihusu. Amenunuliwa Ferrari hainihusu. Amenunuliwa mansion hainihusu. Amepata Lions 1 million hainihusu. Amevaa nguo ya Louis Vuitton hainihusu. Let us learn to stay on our lane. Na hii story ya kuangalia mtu amepata nini, amevaa nini, niliwaambia walk your path. Look in the mirror, you can only see yourself. Walk your path. Hii mambo ya kuvurutana vurutana, umbwa nini, guys, hiyo imepitwa na wakati. Bring something new. And if you do not want to bring something new, you want to stick to matusi, do it yourself. We are not boarding. Me as Nyako, I am not boarding. And I don't want anybody fighting for me ati amesikia mtu amesema. Don't fight for me, please. Fanya ni kama hujasikia, haujaona na haikuhusu. I don't want anybody fighting my fight on this platform. Because once you are fighting for me, you are giving that person limelight. Inaonekana message imefika and you are reacting back to what you have heard. Zimeni taa, wacha watu wajiongeleshe. Tumechoka. We are tired. People are getting reasons on how they can eat with their children. Kila mtu aende kazini. We have enough jobs out there. Let TikTok be for entertainment. Tukutane hapa entertainment. Ushatoka kazi, you are sweating. Uko na payslip yako. And if you are lazy, you don't want to go to work, usitulete akili nusu hapa, akili baridi, akili makamasi imejaa na matusi. Hatutaki. We are done with that TikTok. Kila mtu atu address kama ako kazini, because kazini hauwezi tukanana. You must use a decent language kuongea na watu. Kila mtu atu address akiwa job. Let this platform be for entertainment. We are tired.
Yeah.
Maua, udaku nitapata mimi mwenyewe nikitaka udaku. But I don't want to get involved kwa udaku ya TikTok. I don't want. Na mkisikia anything pulling my leg, msijifanye ni kama, please just keep off. Because we are the ones entertaining this bullshit and people take advantage of this situation and make it real. Sahi kunanuka vita kama hamjui. Sahi kuna vita inatengenezwa na hainiguzi. I promise you. Watu watajiongelesha hapo. Mimi na hii sura yangu ya omena, hiyo vita hainipati. Na this time mtajua mimi I am protected na nimeomba.
Hiyo wakati God alinipeleka shelter, that was my time to learn and grow up and keep off trouble. Ndio mtajua hiyo jani nimeenda, nimejifunza. So watu 1700 kwa Irini. Sikukuwa nataka kuaddress kwa nyumba yangu juu mimi ninaishi suburb, and I cannot keep on making noise in the suburb area. Nitafukuzwa. Nitakuwa nina address kwa gari, nina scream, ninaenda nyumbani. Si mshajua niko na kwangu. Haja gani nipige kelele? Oh, in fact my neighbor is a very old decent woman. Nikianza kumpigia nduru haitakuwa poa. Sasa mmenisikia? Mimi Nyako kama Nyako, na ninarudia, I am not the only trending TikToker on Kenyan TikTok. Tafuteni TikTokers wakubwa wakubwa, mwanze nao drama. Nyako is out. Musiniweke kwa hizo drama zenu. Mtu nitamjibu ni Beki. Beki Akinyi. Beki amenipostia video. Sijui kama nitamcharaza ama we will be friends this time. Mmeona? Beki amenipostia video. Yeah, but I don't think if Becky is out kupigana na mimi this time. Nimeona hiyo video and that video is full of sarcasm and irony. Yeah. Becky anataka tu nimtaje. Mnajua mimi Becky ndiye alifanya nikakuwa famous. Becky Akinyi. I was fighting with her vigorously. And she was the one trending hiyo time tulikuwa tunapigana. So guys, ni hivyo. Mimi ninajua there is a WhatsApp group ya njaa kwa hii TikTok. Nitasema ni WhatsApp group ya njaa juu watu wanachemsha kuma the whole time wakitafuta vita na vita hamna. Mimi I am not giving anyone limelight ya vita. Ukinitaja, you are making me to trend. Ama hata ukinitaja kwa mafumbo, we will know, but sisi hakuna kujibu. Sawa. Kwaherini. Bye. Ninawapenda. Kwaherini guys. See you later, alligators. I love you. And be vigil. Msikuwe wajinga, kuweni makini. Hakuna wilbaro ya mtu hapa. Kila mtu abebe mizigo yake. Raundi hatubebi mizigo za watu. Kila mtu abebe mizigo yake. Tumechoka. Kwaherini.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.